Wa kulla dalalatin fi nnar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Katika maudhui ya sujudu sahwi katika darsa za kitabu Fiqh Sunna, kabla ya kuingia katika salatul jamaa, tuliwacha nukta moja nambari 4, ambapo kulikuwa na maneno kidogo anataka kuweka sawa Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani kwenye kitabu Tamamul Minna. Sehemu hii ya 4 tulizungumza hivi: as-sujudu inda shaki fi salah. Ya 4 ni sijida mbele ya shaka itakayotokea kwenye swala, itahitaji sala sahwi baadaye. Dalili ya hayo, fa an Abdurrahman ibn Auf, kutoka kwa Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhu qala, amesema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu anasema, idha shakka ahadukum fi salatihi, pindi akifanya shaka mmoja wenu katika sala yake, falam yadri, ikawa hajui, awahidatan, hiyo ni rakaa moja, salla, ambayo kisha sali yeye, amithnataini, au mbili tayari, falyajalha wahida, basi bora ateremke chini arudi nyuma aifanye kuwa ni moja. Wa idha lam yadri, na pindi hakujua, ithnataini salla am thalathan, ni mbili rakaa amesali au tatu, falyajalha ithnataini, na azifanye kuwa ni mbili, ateremke chini. Wa idha lam yadri, na pindi imetokezea hajui, thalathan salla am arbaa, ni tatu ameswali au nne, falyajalha thalatha, azifanye kuwa ni tatu. Thumma, kisha baada ya hapo, yasjudu, atasujudu, idha faragha min salatihi, atapomaliza sala yake, wa huwa jalisun, hali ya kuwa amekaa kitako pale pale katika tahiyatu, qabla an yusallima, atasujudu kabla ya kutoa salamu, sajidataini, sajida mbili, kwa ajili ya shaka ile ilimtokezea ndani ya sala yake. Hadithi hii rawahu Ahmad wa Ibn Majah wa Tirmidhi wa sahahahu, na Tirmidhi akaisahihisha. Wa fi riwayatin, na katika masimulizi mengine, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, anasema Abdurrahman bin Auf, nilimsikia mtume Mungu anasema, man salla salatan yashukku fi an-nuqsani, atakaye swali swala ambayo anatia shaka kwamba kuna upungufu ndani yake, falyusalli, basi naendelee tu kuswali, hatta yashuka fi ziyadati, mpaka atapotia shaka katika kuzidisha. Wa an Abi Sa'id al-Khudri, na nyingine kutokana na Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mtume amesema, idha shakka ahadukum fi salatihi, akifanya shaka mmoja wenu katika sala yake, falam yadri, ikawa amepitiwa hajui tena, kam salla, ni ngapi ameswali, thalathan am arbaa, ni tatu au nne, falyatrahi shak, na aiondoshe ile shaka aifukuze, walyabni ala mastaiqana, na ajenge dhana yake katika zile idadi ambayo yeye anayakinisha kwamba itakuwa hivi labda. Thumma yasjudu sajdataini, kisha atasujudu sijida mbili, kabla an yusallima, kabla ya kutoa salamu. Fa in kana salla khamsan, ikiwa amesali tano, shafa'ana lahu salatahu, sijida mbili zile zitamuombea yeye katika sala yake iwe sahihi. Wa in kana salla tamaman, na akiwa amesali kwa ukamilifu, basi sijida mbili zile, wa in kana salla tamaman li arba'in kanata, zitakuwa sijida mbili zile targhiman lishaitani, ni kwa ajili ya kumwangamiza shetani asipate nafasi ya kumchezea mtu. Rawahu Ahmad wa Muslim, hadithi amesimli Ahmad na Muslim. Sasa kipande kifuatacho cha maneno hichi ndicho ambacho Albani kidogo anataka kukisahihisha kwamba amekiona si sahihi.
Kipande chenyewe ni pale aliposema Said Sabiq kwenye Fiqh Sunna, wa fi hadhaini alhadithaini, na katika hadithi mbili hizi tulizosoma, dalilun, ni dalili ya wazi, lima dhahaba ilaihi aljamhur, kwenye ile dhanna au fikra ya madhhab waliokwenda nayo jamhuri, yani maimamu wengi zaidi, min annahu, ya kwamba idha shakka almusalli, atapofanya shaka mwenye kusali, fi adadi rakaati, katika idadi ya rakaa, bana ala alaqali. Anasema hadithi mbili hizi zinaonyesha kwamba atajenga dhana yake kwenye uchache, atakwenda kwenye udogo. Uchache huo almutayaqani lahu, ndiyo wenye kuyakinisha kwake yeye. Thumma yasjudu lisahwi, kisha atasujudu kwa ajili ya kusahau. Hapa kidogo Albani ana maneno yafuatayo ya kusema, anasema qauluhu, tamko lake Said Sabiq kwenye Fiqh Sunna, baada an dhakara hadithaini, baada ya kuzitaja hadithi mbili, fi binai shakki ala alyaqin, kuhusiana na kujenga mtu dhana yake katika shaka ajenge juu ya yakini. Amesema Said Sabiq, wa fi hadhaini alhadithaini, katika hadithi mbili hizi, dalilun lima dhahaba ilaihi aljamhur, ni dalili katika yale waliokwenda nayo maimamu wengi, min annahu idha shakka almusalli, ya kwamba akifanya shaka mwenye kusali, fi adadi rakaati, katika idadi ya rakaa, bana ala alaqali, atajenga dhana yake kwenye udogo almutayaqani lahu, ambao umewakinishwa na yeye. Thumma yasjudu lisahwi, kisha atasujudu kwa ajili ya sahau. Huku kujenga dhana kwenye uchache ndiko ambako anakuona Said Sabiq nani Albani si sahihi. Qultu, Albani anasema hapa mimi nina maneno nimesema, lakin qad jaa anhu sallallahu alayhi wasallam, yeye Said Sabiq amesema kwamba aijenge dhana yake kwenye uchache unaoyakinishwa na yeye kwa mujibu wa hadithi mbili zile. Anasema Albani, lakini imekuja kutoka kwa kimtume vile vile, ma yadullu, maneno yanayojuilisha, ala anna alhadithaini, juu ya kwamba hizo hadithi mbili almusharu ilaihima, zenye kuashiriwa na Said Sabiq, laisa ala itlaqihima, haziko katika kuhukumu kauli ya moja kwa moja kwamba mtu ajenge dhana kwenye uchache, haziko hivyo. Bal huma, bali hadithi mbili hizo muqayyidani, zinatia nguvu zaidi kwa kufunganisha, biman lam yaghlib ala ra'yihi shay'un, kwa mtu ambaye kwenye rai yake hakuna pahala ambapo kazidi dhana yake zaidi, yuko pahala amebalance katikati, ameemewa kabisa, hajui ni kidogo au nyingi ameswali. Hapo ndipo atapoteremka kwenye uchache, bora akadirie kwenye udogo. Lakini katika mawazo yake imekwenda kafikiria mpaka akaona du, kwenye alama zangu niloziweka ina maana mimi nimeswali kidogo au mimi nimeswali nyingi. Anasema Albani hapo atakwenda kwenye dhana yake hiyo ya uhakika, hatoporomoka kwenye uchache kabisa, kwa sababu ameshapata dhana yenye kumpa nguvu zaidi, yenye kumyakinishia zaidi. Anasema bal huma, bali hadithi mbili hizo muqayyidani, zinatia nguvu kwa kufunganisha, biman, kwa yule ambaye lam yaghlib ala ra'yihi shay'un, haikuzidi kwenye mawazo yake chochote kile, yuko pahala haijui kabisa. Fahadha, basi huyu yeye huwa alladhi yabni ala alaqalli, yeye ndo atojenga dhana yake kwenye udogo kama hajui tena hapo alipo. Wa amma man dhahara lahu sawabu, ama yule ambaye imemdhihirikia ukweli uko wapi, kafikiri ndani ya sala mle mpaka akaona hapana, mimi nina kawaida yangu mwenyewe maalum, nikifika rakaa ya tatu huwa nafanya dhikri kadhaa kwenye rukuu na kwenye sijida. Sasa sijafika, sijatoa dhikri zile, ina maana sijaenda kwenye rakaa ya tatu bado, hii ya pili itakuwa mathalan. Kafikiria hivyo, pengine mwenyewe ana mipango yake katika sala ile, ana kawaida yake maalum.
Ya kubadilisha dhikri kila rakaa. Na kwa hakika hivyo ndivyo itakiwavyo, mtu awe anaranda katika sunna ya Mtume aipate yote. Kuna wakati atoe dhikri subhanaka allahumma rabbana bihamdika allahumma ighfirli kwenye rukuu na kwenye sijida. Kuna rakaa nyingine aseme katika rukuu allahumma laka raka'tu wa bika amantu wa laka aslamtu khasha'a laka sam'i wa basari wa mukhi wa qalbi wa 'idhami wa 'asabi wa mastaqallat bihi qadami lillahi rabbil alamin. Na kwenye sijida baadhi ya wakati kwenye rakaa aseme allahumma laka sajadtu wa bika amantu wa laka aslamtu sajada wajhiya lilladhi khalaqahu wa sawwarahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Kuna baadhi ya wakati kwenye rukuu aseme subhana dhil jabaruti wal malakuti wal kibriyai wal azama, na kwenye sijida subhana dhul jabaruti, kwenye rukuu dhil jabaruti, kwenye sijida inakuja dhali dhamma dhul jabaruti wal malakuti wal kibriyai wal azama. Kuna wakati subhana rabbiyal azim kwenye rukuu, na kwenye sijida subhana rabbiyal a'la. Na kuna wakati anabadilisha kwenye sijida anakwenda katika allahumma ighfir li dhanbi kullahu diqqahu wa jullahu wa awwalahu wa akhirahu wa alaniyatahu wa sirrahu. Na kuna wakati kwenye sijida anaweka alama mwenyewe, rakaa yake ya mwisho pengine kajiwekea maalum mwenyewe, anamalizia allahumma inni a'udhu biridhaka min sakhatika wa a'udhu bimuafatika min uqubatika wa a'udhu bika minka la uhsi thanaan alayka anta kama athnaita ala nafsika falakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idha radita. Pengine kajiwekea hii ndo dhikri yangu ya mwisho kwenye sijida. Sasa akitizama, mbona haipo dhikri hii? Ina maana bado rakaa yangu moja. Kenda katika mawazo mpaka kaipata yakini. Anasema Albani, wa amma man dhahara lahu sawabu, ama mtu ambaye imemdhihirikia ile kweli ni ipi, walau kana al-aktharu, hata kama kweli ni nyingi kenda, fa innahu ya'khudhu bihi, hakika atakwenda kwenye wingi ule, wayabni alaihi, na atajenga dhana yake kwenye wingi ule, hatoteremka tena kwenye uchache. Kisha ipata yakini tena, nitakufanya mchezo wa nini? Wadhalika, na hayo qauluhu sallallahu alayhi wasallam, yamekuja katika maneno ya Mtume. Mtume kasema, idha shakka ahadukum, akifanya shaka mmoja wenu, fi salatihi, katika sala yake, falyataharra sawaba, ajihimize kwenye ukweli ni upi, sio kwamba ateremke chini tu. Hii ya kuteremka chini hii imekuja kwa mtu ambaye kaemewa kabisa, hajui kabisa kabisa. Lakini yule ambaye imemdhihirikia ile kweli ilivyo, basi Mtume anasema falyataharra sawaba, ajitahidi kufikiria kweli iko wapi, nimekwenda nyingi au kidogo. Fi riwayatin, na katika riwaya nyingine imekuja falyanzur, na aangalie ahra dhalika ila sawabi, lipi linalomhimiza yeye kufikiria ukweli uko wapi. Wa fi ukhra, na katika riwaya nyingine imekuja falyanzur alladhi, alitizame lile ambalo yara annahu sawabu, yeye analiona kwamba hilo ndo la kweli. Said Sabiq hadithi hizi hakuziweka katika fikra sunna, yeye ni binadamu, yumkin hakuzipata. Si kama kila kitu mtu atakuwa nacho mwenyewe. Inawezekana hizi riwaya nyingine hakuzipata, angezipata angeziweka. Kwa hivyo yeye kwa kuwa akategemea moja ile, ndio maana akafunga maneno ende katika dhana ya kuteremka chini, lakini ziko nyingine zimekuja wazi wazi hizi, ajitahidi kwenye ule ukweli ulivyo. Wa fi ukhra, na kuna riwaya nyingine imekuja falyataharra, ajihimize kufikiria akraba dhalika min sawabi, iliyokurubia zaidi kwenye ukweli. Halafu falyutimma alaihi, atatimiza sala yake juu ya ukweli huo. Lakini kwa kuwa shaka imetokea kwenye sala, ile shaka tu tayari ni makosa na kafara yake. Thumma yasjudu sajidataini, kisha atasujudu mara mbili. Madhal imeshakuja shaka ndani ya sala, japokuwa alijihimiza akafikiria ukweli ni upi, lakini ndani ya fikra zile imekuwa ni kosa lile linatakiwa kafara, na kafara yake ni kusujudu mara mbili.
Akhrajahu Shaykhani, ametoa riwaya hizo mashekhe wawili Bukhari na Muslim, wa Abu Awana na Abu Awana, fi sihahihim, katika vitabu vyao vya sahihi. Wariwayatu thania, na riwaya ya pili ile, wa thalitha, na ya tatu, lahum, ni zao wao vile vile, illa al-Bukhari, isipokuwa Bukhari hakuwemo humo. Warabi'atu linasai, na riwaya ya nne tuliyoitaja ni riwaya ambayo ameipokea Imamu Nasai. Wa huwa indahum, nayo iko mbele ya imamu wale wengine, min hadithi Ibn Mas'ud, imekuja kutoka na hadithi ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwiradhi. Khalafu anasema Albani, waqad salima an-Nawawi, kwa hakika amesalimisha Imamu Nawawi rahimahullahu, Mwenyezi Mungu amrehemu, bi anna alhaditha, ametaja kwamba hadithi ile aliyoitumia Said Sabiq kwenye Fiqh Sunna, dhahiru dalalati, na yeye vile vile anamsupport Fiqh Sunna Said Sabiq, anasema imekuja kwa dhahiri ya dalili, ala al-akhdhi, juu ya kuchukua mtu, bighalibi dhanni, kwa ile dhanna iliyozidi, wa adami al-iktisari, na awache kabisa kufifishika, ala al-aqalli, juu ya uchache, kama huwa madhhab Abu Hanifa, kama inavyoonyesha madhhab Abu Hanifa. Katamka hivyo Nawawi, alikuwa kishavuka kabisa, kisha takasa mambo yalivyo. Walakin an-Nawawiya, lakini Nawawi rahimahullahu taawala alhadithi, ameigeuza hadithi, wa akhrajahu, na akaitoa an dhahirihi, kutokana na dhahiri yake inavyoonyesha, hatta yattafika maa madhhabihi, mpaka imekuja kuwafiki na madhehebu yake aliyoyategemea, madhehebu ya Kishafi. Fajaala qawlahu fihi, akalifanya tamko lake Mtume katika hadithi ile, falyataharra, ajihimize mtu yeye, akaenda akachukulia ala al-akhdhi bil yaqini, juu ya kuchukua kwenye yaqini, alladhi huwa al-aqallu, ambayo kenda katika udogo, kama Said Sabiq vile. Anasema Albani, wala yakhfa ala al-musnafi ala al-munsafi, wala hapafichikani kwa mwenye kusifiwa huyo, bu'du hadha ta'wil, kwamba iko mbali sana ta'wil alitumia Nawawi, katumia ta'wili ya rai yake mwenyewe tu, bal butulanuhu, ta'wili yake Imam Nawawi ni yenye kubatilishwa kabisa, kwa sababu ziko hadithi za Mtume zimekuja si moja si mbili, nne, zote zimeonyesha kwamba aende mtu kwenye dhana yake iliyozidi. Idha am'ana nadhara, yeye mwenyewe Imam Nawawi kama angeangalia kwa uangalifu akachunguza kwenye mtizamo, fi riwayati, riwaya zile nne, allati dhakartuha, ambazo anasema Albani mimi zitaja pale, lilhadithi, kwenye hadithi, mithlu qawlihi, mfano tamko lake aliposema Mtume, falyanzur alladhi lahu, falyanzur alladhi yara lahu, aangalie mtu alladhi yara, ambalo yeye analiona, annahu sawabu, kwamba hivi ndo ndivyo. Haya maneno ya waziwazi kwa hakika, hatoteremka katika uchini, atakwenda katika lile aliloliona kwamba mimi naona hivi ndo ndivyo. Anasema fa innahu kasarihi, maneno haya yamekuja kama kwamba ni wazi kabisa, fil akhdhi, kwa kuchukua mtu, bima yaghlibu ala ra'yihi, katika yale ambayo yamezidi mno kwenye rai yake. Wayuayiduhu, na haya yanatiliwa nguvu fi hadithi Abi Sa'id, katika hadithi ya Abi Sa'idi aliposema falam yadri kam salla, mtu anapokuwa hajui ni ngapi ameswali, fa inna mafhumahu, kwani hapo mafuhumu yake inavyoeleweka, anna man taharra sawaba, yule aliyejihimiza ukweli uko wapi, akajua ngapi kaswali. Sasa baada shaki, baada ya kumpitia shaka, hata dara, mpaka akaanza kujua kam salla, ngapi kaswali, huyu yeye haingii kule. Annahu laisa lahu an yabni ala alaqali, huyu hatakiwi kujenga kwenye uchache, kisha pata yakini. Sasa huyu akijenga kwenye uchache anaharibu. Sasa kisha pata yakini kwamba yeye ngapi kisha sali, kwa hivyo akijenga dhana yake kwenye uchache anaharibu. Sasa bal hukmu hadhihi almas'ala, anasema Albani, hukumu ya masala haya maskutun anhu, yamenyamaziwa kutokana na yeye, fi hadha alhadithi, katika hadithi hii kayanyamazia. Lakini waqad tawalla bayanuhu, imetawalia ubainifu wake hadithi Ibn Mas'udi. Kwenye hadithi ile kwa hakika pana kitu pamenyamazwa, lakini hadithi ya Ibn Mas'udi haithu amara sallallahu alaihi wasallama, wakati Mtume ameamrisha fihi bil akhdhi, ndani ya hadithi hiyo kuchukua mtu bima yadhunnu, Kwa yale ambayo anadhania annahu aqrabu ila sawabi, kwamba hayo ndiyo yamekurubia mno kwenye ukweli. Sawaun kana alaqallu au alakthar, ni sawasawa kama ni nyingi au kidogo, basi atachukulia hivyo. Thumma yasjudu ba'da taslimi sajidataini, kisha atasujudu baada ya kutoa salamu sijida mbili. Wa amma fi halati alhira, ama katika hali ya kuemewa, wa adami diraya, na kukosekana mtu kujua ngapi kaswali, fa innahu yabni ala alaqali. Hapa anasema Albani, nakubali kwamba atajenga dhana yake kwenye uchache. Wa yasjudu, na tasujudu kabla taslim, kabla kutoa salamu. Wa fi hadha isharatun, na hapa pana ishara ila ikhtilafi ma fi alhadithaini, iko tofauti katika hadithi mbili, min alfiqhi, katika fiqhi, utambuzi wa dini. Hapa kidogo maulama wamehtilafiana, najua. Fataamal, na kutaka na wewe msomaji vile vile, anasema Albani, uzingatie hilo. Hapa pana khitilafu, haruhusiwi mtu kwenda upande mmoja, inabidi ataje madhehebu mengine yameona hivi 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 kwa hadithi kadha. Akitaja kitu kimoja tu ni hatari, itakuwa kama anamlazimisha mwanafunzi wake kukamata kitu ambacho taasub, ashikilie tu. Bora azitaje na zile tegemezi nyingine, aseme kuna hadithi nyingine zimesema hivi hivi hivi, kwa hivyo madhehebu fulani wanafuata hivi. Kisha mtu ataangalia dalili ziko wapi, atafuata kule kwenye hoja nzito. Wa ba'du, na baada ya hayo, fa inna hadhihi almas'ala, mas'ala kama haya, anasema Albani, tahtaju ila kathirin min albasti, yanahitajia wingi wa ukunjufu, wa sharhi, na wingi wa maelezo, wa tahqiqi, na wingi wa kuhakikisha. Kwanza mtu kabla hakutoa uamuzi atizame vitabu kadha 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 kadha, atizame wenzake wamesema nini kwenye vitabu. Walmajalu, na uwanja wa kitabu changu hichi Tamamul Minna, anasema Albani, la yatasiu lidhalika, hakina nafasi kueleza hayo yote kwa hakika. Ningeeleza mambo chungu nzima, lakini uwanja huu mimi niko katika kutengeneza fiki sunna tu, ni kutoa bayana tu kwamba hapa kidogo pana matatizo, paweko hivi paweko hivi, lakini kama ingelikuwa nafasi iko kubwa angeliyasema mengi sana Albani kuhusu habari hii. Walaalla ma dhakartuhu hauna yakfi, na huenda hayo niloyataja hapa yanatosha, fi bayani, katika kubainisha ma aradtuhu, yale ambayo nimeyakusudia, min ithbati wujubi al-akhdhi bidhanni alghalibi idha wujida, katika kuchukua mtu wajibu wa kuchukua dhana iliyoshinda, dhana iliyozidi, idha wujida, pindi ikiwepo dhana hiyo. Wa huwa khulasatu risalatin, na hayo ni ufupisho wa risala yangu. Kuna pamphlet kaandika Albani, anasema kuntu allaftuha, nimetoa risala hiyo mimi nimeitunga, fi hadhihi almas'ala, nimezungumzia sana masala haya. Radadtu, katika masala hayo, radadtu fiha ala Nawawi, nimemrejesha nyuma Nawawi katika hoja aliyoitoa, tena nimemrejesha bitafsiri, kwa upambanuzi mkubwa mno. Nimetoa hoja zote zilivyo ili kuweka upande kabisa kauli yake ile ya kujenga dhana kwenye uchache, kauli ile kabisa si haifai. Wabayantu, na nikabainisha fiha, katika risala hiyo, maana shaki, nini maana ya shaka iliyokusudiwa pale kwenye sala almadhkur, iliyotajwa ni shaka gani hiyo? Fi hadithi Abi Sa'id, ile shaka iliyotajwa katika hadithi Ibn Sa'id. Wa maana tahari, na nikabainisha nini maana ya kujihimiza alwaridi, ambapo imekuja kujihimiza kule fi hadithi Ibn Mas'udi, katika hadithi Ibn Mas'udi. Mote nimebainisha shaka ile ni shaka gani na kujihimiza huku mtu ajihimize vipi katika ukweli. Waqad awradtu fiha, na nimeandika humo min alfawaidi, faida nyingi sana, ma la yakadu, faida ambazo hazikurubii kabisa, yujadu fi kitabin, kupatikana kwenye kitabu chochote kile cha hadithi. Anasema Albani, akikipata mtu risala yangu hiyo atafaidika mno, kwani humo mimi nimeweka faida nyingi sana ambazo sijapata kuona faida hizo kwa msomaji kwenye kitabu chochote cha hadithi. Minha, miongoni mwa faida hizo, anna rawi hadithi albinai ala alaqali, msimliaji wa ile hadithi inayosema mtu ajenge dhana yake kwenye uchache, msimliaji huyo wa huwa Abu Sa'idin, ni Abu Saidi radhiyallahu anhu. Yeye kana yufti bil akhdhi bitahari, yeye mwenyewe Abu Saidi alikuwa anatoa fatwa kwamba mtu ajihimize kwenye ukweli wapi ulipo. Hayo mambo sasa Anasema riwaya ile ni Abu Sa'id al-Khudri. Basi yeye mwenyewe Abu Sa'id akitoa fatwa, akiulizwa, anasema la, sio mtu ajenge kwenye uchache tu, ajihimize kwanza ukweli uko wapi. Akiona ukweli umemwelemea upande fulani, basi afate ule ukweli unavyokwenda. Huyu Abu Saidi mwenye riwaya ile, basi yeye mwenyewe jawabu zake anatoa hivyo. Hiyo ni miongoni mwa faida ambazo kazitia hapo Albani anasema wayarwihi, na moja kwa moja Abu Saidi anapotoa fatwa hiyo anasema, anasimulia ani nabii, si kama anajibu ovyo, anasimulia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema Albani, wajaaltu dhalika, mimi nikafanya mambo hayo, min aladillati alkathira, ni katika dalili nyingi, ala sawabi ma dhahaba ilaihi alhanafia, juu ya kusibu kwenye yale ambayo wamekwenda nayo watu wanaofuata madhehebu ya Hanafi. Walakinahu, lakini lam yafutni, haikuniponyoka mimi, an unabbiha, nibainishe, ala anna ma dhahabu ilaihi, juu ya kwamba yale waliokwenda nayo kina Hanafi, min ibtali salatin, katika kuibatilisha swala, man uridha lahu shak, mtu ambaye ametokezeshewa na shaka kwenye sala yake, liawali marratin, kwa mara ya mwanzo ile, baada ya kuanza kuswali tu pale ikamjia shaka kwamba sala yake batil, anasema mimi sikukubali jambo hilo, nimewajibu Hanafi kwamba si kweli, haibatiliki pale. Wa anna sawaba, lakini jambo la kweli, dukhuluhu fi umumi alhukmi, anaingia huyo mwenye shaka ikiwa mwanzo wa sala, ikiwa katikati yake, ikiwa imemjia shaka mwisho wa sala, anaingia fi umumi alhukmi, katika hukumu iliyokusanya watu wote. Wao watu wa Hanafi wamemtaja huyu kama anaanza kusali tu pale akaanza kutia shaka, nsharukura kama moja meo bado nishafanya hivyo bado, basi anasema swala yake batili pale pale. Albani anasema kakataa. Albani anasema hapana, tunamuingiza huyu kwenye umumi alhukmi, hukumu inayokusanya watu wote, yeye wa ghairiha. Anasema Albani, na kuna faida nyingine nyingi, min alfawaid allati, katika faida ambazo wafaqani Allahu ta'ala ilaiha, aliniwafikisha Mwenyezi Mungu kuzieleza humo katika hiyo risala. Walahu alhamdu wal minna, na ni zake Mwenyezi Mungu shukrani, sifa zote na neema anavyoneemesha. Namshukuru kwamba amenipa uwezo wa kugunjua taaluma kubwa sana katika masala haya. Albani ameeleza mpaka hapo kuhusu jambo la kujenga dhanna kwenye uchache, ni kwamba halikusibu sawa sawa. Mtu atajihimiza katika shaka alimtokezea, ukweli uko wapi, atafata dhanna ya ukweli, lakini mwisho wake atasujudu sijida mbili kwa ajili ya kusahau. Kabla ya kuingia tena kwenye fiqh sunna, ambapo mlango unaofuatia sasa kwenye fiqh sunna ni mlango wa salatul jamaa. Kwa kuwa tunaishi katika masala ya sijida za kusahau, na vile vile mwenye kitabu Alqaulu Almubin fi Akhta'i Almusallin ana faida nzuri sana, yafaa mtu azielewe kuhusu maudhui hii ya sijida za kusahau. Muandikaji wa kitabu anasema Alqaulu Almubin, kitabu chake amekiita neno la wazi kabisa, fi akhta'i almusallina, katika makosa wanaofanya wanaoswali. Na katika maudhui hii ya sijida za kusahau anayo haya ya kubainisha katika makosa. Anasema jengine katika makosa, qaulu subhana man la yashu wala yanamu fi sujudi sahwi. Watu wamevumbua dhikiri za kuzileta katika sijida za kusahau, wamefanya dhikri special, na wengi tulikuwa tukidakadaka tu hizo tukizitumia. Vipi? Subhana man la yashu, ametakasika yule ambaye hasahau, wala yanamu wala halali. Kwa kuwa yeye kasahau kwenye swala yake, kwa hivyo katika sijida ya kusahau ile anatia dhikri hizi, katakasika yule ambaye hasahau wala halali. Mwenye kitabu Alqaul Almubin fi Akhta'i Almusallin anasema hilo ni kosa, haikuthibiti. Anasema wa min akhta'i alawami, na katika makosa ya kijumla wanayafanya wengi, fi salati, ndani ya swala, qaulu ba'dihim, ni neno la baadhi yao, inda sahwihi, wakati anaposahau, fi salati, kwenye swala, fi sujudi sahwi, anapofika katika sijida za kusahau husema subhana man la yashu wala yanamu, Ametakasika yule ambaye hasahau wala halali. Anasema wala yujadu lihadha alqawli aslun, haijapatikana kauli hiyo msingi wowote pako pahala kwamba mtu kapata kwa mtume labda hivyo, kwa khalifa mtume au kwa sahaba mtume au kwa tabi'i au kwa imamu. Hakuna msingi wowote ambao yu'tamadu alaihi fi shar'i, unaweza kuegemewa juu ya dhikri hiyo kisheria. Walam yuhfadh anhu, na wala hapakuhifadhiwa kwa kimtume sallallahu alaihi wasallam dhikrun khasun, kwamba iko dhikri makhsusi lisujudi sawi, kwa ajili ya sijida ya kusahau. Hapa kuhifadhiwa kwamba kuna dhikri makhsusi. Bal adhkaruhu, bali dhikri yake kwenye sijida kusahau, kasairi adhkari sujudi salawati, ni kama dhikri za sijida kwenye swala zozote za fardhi za sunna, ni zile zile unazitumia zile zile, subhana rabbiyal a'la au subuhun qudusun rabbul malaikati waruh au subhanaka allahumma rabbana bihamdika allahumma ighfir li allahumma laka sajadtu wa bika amantu, katloitaja ile alimradi subhana dhul jabaruti wal malakuti wal kibriyai wal azama na nyingine nyingine. Wa amma ma yuqalu min annahu yakulu fihi, ama yale yasemwayo kwamba mtu atakayesahau atasema katika sijida kusahau subhana man la yashu wala yanamu. Wapi imepatikana kauli hii? Imepekuliwa, imepekuliwa, imepekuliwa mpaka ikutikana pahala. Falam yafalhu nabiyu, hakufanya hilo mtume, wala ashabuhu, wala masahaba wake, walam yadullu alaihi dalilun, wala halijulishwi juu yake na dalili yote mina sunnati albatta, katika sunna za mtume hata kidogo, hata moja hakuna, iliyo dhaifu pia hakuna. Wa innama huwa manamu, kwa hakika hayo yamekuja kwenye usingizi wa mtu, alikuwa kalala kaibuka kwenye ndoto hizo ambazo raahu baadhu kibari, ameona baadhi ya wakubwa makhrifii asufia, katika huyu mmoja akiitwa Makhrifi, mtu wa kisufi katika watu wa dhikiri, anasema yeye ndo aloanza kutoa dhikri hiyo, subhana man la yashu wala yanam. Kaja tu mwenye kukurupuka usingizini hivi katoa dhikri hiyo, yatoka upande wa watu wa kisufi. Anasema fala taltafitu ilaihi, msielekee kwake yeye, yeye si mtume. Wa khudhu dinakum, ichukueni dini yenu, min kutubi sunna, kutoka kwenye vitabu vya hadithi za mtume as-sahiha, vilivyokuwa sahihi. Kwani kauli ya mtume ndivyo inavyosema, khudhu anni manasikakum, pokeeni kwangu mimi dini yenu, ibada zenu chukueni kwangu mimi. Sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama vile ambavyo mmeniona mimi ninaswali. Msije mkachukua kitu popote pale. Hii ni ibada. Madarul amri fil ibada ala itibai, jambo litakiwalo katika ibada ni kufata vile vile lilivyokuja kwenye maneno na matendo, vile vile unafuata, ndio ibada inapokuwa sahihi, hapana kutoka nje ndani ya line. Anasema wa khudhu dinakum, ichukueni dini yenu, min kutubi sunna as-sahiha, wama adahu, na yasiyokuwa katika sunna, farudduhu ila qailihi, mrejesheni mwenyewe msemaji wake. Hii ni ibada. Ibada kaletwa mtume maalum kuja kuifundisha kabisa kabisa, hapana maskhara hata kidogo katika ibada. Uwe unatoa mpaka dhikri zile ambazo mtume umemsikia akitoa. Thumma ithbatu hadha min almuallifa, kule kuthibitisha kwake jambo hili min almuallifati, katika tungo mbalimbali za wenye vitabu. Wajaalahu dinan, kisha akajaalia kwamba ni dini ya kufuatwa, wa shar'an, na ni sheria. Kwa hakika hiyo ni dhalalun kabirun, ni upotevu mkubwa mno huo, wa fasadun aridhun, na fisadi iliyokuwa pana mno. Mtu katika mambo kama haya kuyajaalia kwamba ni katika dini ni kitu ambacho ni upotevu na fisadi iliyokuwa pana mno. Bado baada ya bayana hiyo ya makosa mengine ya kusujudu katika sijda sahwi, khata'u fi sababi sahwi al-imam, kuna upumbavu mwingine wa uongo uliotajwa katika sababu iliyomfanya imamu asahau. Mambo ya kuchekesha mengine.
Yani imam kasahau kule, kuna sababu ameitaja wao. Wa min almufidi an ushira bihadhihi almunasaba, na katika jambo lenye faida kubwa ambalo mimi niliashiria katika jambo hili munasaba huu, ila khata'i i'tiqadi ba'dihim, kwenye kosa la kuitakidi baadhi yao. Kuna watu wanaitakidi anna sababa sahwi limam, kwamba sababu iliyomfanya imamu asahau fi salati, kwenye swala, au iltibasi alqiraa, au kama imetokezea kisomo cha Qur'ani kumbabaishia, kenda sura nyingine kababaika kapotea. Anasema adami ihsani alma'mumina, ni kule kukosekana kwa wale maamuma wanaowasalisha, au baadhihim, au baadhi yao, at-tahur, imekosekana kutawadha vizuri. Basi imam tena kule mbele hajijui, hajitambui. Nyuma kuna watu huku udhu wao si barabara, katawadha mtu parata parata kaondoa njiani. Sasa imamu kule tena anachanganyikiwa na mambo, qiraa zinakwenda ndivyo sivyo, halafu kasahau kwenye rakaa mara tatu mara kenda nne mara hivi. Kwa sababu gani? Nyuma kuna mtu huku udhu wake si barabara, na watu wameitakidi hayo. Wa mu'tamiduhum fi dhalika, na kule kuegemea kwao watu kwenye mambo hayo. Oho, tena kuna imamu katoa ukali, atamtaja hapa, anasema an Shabibi Abi Rauhin, kutoka kwa Shabibi Abi Rauhi, an rajulin, yeye kapokea kwa mtu min ashabi nabii, katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakumtaja na jina lake, annahu salla salata subhi, kwamba mtu huyo aliswali sala subuhi, faqara ar-Rum, akaisoma surati ar-Rum alfajiri, katikati ya sura, faltabasa alaihi, akababaika juu yake sura Rum, ikawa akaingia huko akitoka huko akawa hajui iko wapi sasa. Falamma salla, alipokusha sali mtu huyu, qala, aligombana nao maamuma wake, akawaambia ma balu aqwamun, jamani wana nini watu wengine hapa, yusalluna maana, wanakuja kusali hapa pamoja na sisi, la yuhsinuna tuhur, hawana uzuri wa tohara, janaba lake mtu huko hakukoga vizuri, kaja hapa na janaba, udhu wake mtu si barabara. Unaona sasa mambo haya. Fa inna ma yulbasu alaina alquran ulaika, jamani watu kama hawa, yalbisu alaina alquran ulaika, wanatubabaishia Qurani hawa bwana, mkija hapa kogeni vizuri, tawadheni vizuri bwana. Haya, anasema mwenye kitabu Alqaul Mubin fi akhtai almusallina, wal hadithu dhaifun, hadithi ni nyonge, haina masnad makawi. Fihi, katika hadithi hiyo yumo huyu aliyetajwa Shubaibun. Huyu Shubaibu huyu wa huwa ibnu Nuaim, ni mtoto wa Nuaim. Wa yuqalu, wengine wanamwita Ibnu Abi Rauhin, wa kunyatuhu, na jina lake la kupangwa Abu Rauhin al Humsi, anaitwa Abu Rauhi al-Humsi. Qala Ibn al-Qattani, amesema Ibn al-Qattani, la tu'rafu adalatuhu, mtu huyu haujulikani uadilifu wake hata atoe hadithi ya mtume au sahaba wa mtume ikubalike, hakubaliki. Wa fihi, na si hiyo tu, illatun ukhra, kuna ila nyingine nayo vile vile. Mwenye kitabu hichi Al-Qawl Mubin fi Akhta'i al-Musallina anasema kuna ila nyingine. Kabla ya kusema ila hiyo, anasema undhur Tamamul Minna, kiangalie kitabu Tamamul Minna cha Albani vile vile upate ushahidi zaidi kuhusu mtu huyu Shubaibu. Fungua Tamamul Minna ukurasa wa 180. Na si hicho tu, kisha ukafungue Mishkatul Masabihi katika nambari 295. Sisi kwa bahati nzuri hapa sasa hivi tunayo Tamamul Minna ukurasa wa 180, tutaufungua tuone. Lakini kabla ya hapo kwanza, wa adhanu al-ishai biidhnillahi tabaraka wa taala. Naam, Huu sasa ni ukurasa wa 180 wa kitabu Tamamul Minna. Anatoa ushahidi kwamba mtu huyu Ibn Shubaibu si mtu ambaye anajulikana uadilifu wake hata atoe hadithi yoyote ya mtume ikubalike. Kakusudia kumbainisha huyo tu basi. Anaikataa hadithi hapa Albani ambayo kaikuta kwenye Fiqh Sunna kuhusu mtu huyu, anasema lam yathbutu hadha, halikuthibiti jambo hili. Akhrajahu an-Nasai wa Ahmadi, wametoa min tariki Abdul Malik ibn Umair, wametoa hadithi kupitia kwa Abdul Malik ibn Umair an Shubaibin, wamechukua kwa huyu Shubaibi Abi Rauhin, ambaye yeye kachukua an rajulin, ndo kadi hadithi ile ile kuhusiana na hiyo Surat Rum, kutokana na mtu min ashabi nabii, katika masahaba mtume, annahu, kwamba mtu huyo salla subha, alisala subuhi, faqara ar-Rum, akaisoma Surat Rum, faltabasa alaihi, akababaishika katika sura hiyo. Falamma salla, aliposha kuswali, qala, akasema ma balu aqwam, wana nini watu wengine hapa jamani, yusalluna maana, wanakuja kuswali na sisi pamoja, la yuhsinuna tahur, hawatengenezi uzuri udhu wao. Fa innama yulbisu alaina alqur'ana ulaika, wanatubabaishia Qur'ani watu kama wengine hawa. Sasa anasema Albani na vile vile, wa Shubaibu hadha, Shubaibu huyu huwa ibnu Nuaim, kama alivyosema yule kwenye Akhtar Salati, huyu ni mtoto wa Nuaimu. Wa yuqalu, na husema akaitwa ibnu Abi Rauhin, wa kunyatuhu, na jina lake la kupangwa Abu Raihi al-Humsi, kama alivyosema yule. Dhakarahu Ibn Hibban, amemtaja bwana huyu Ibn Hibban fi thiqati, katika watu waliokuwa madhubuti. Ibn Hibban yeye kazi yake kuthibitisha tu ovyo ovyo wakati mwingine, lakini wakala Ibn al-Qattan, Ibn al-Qattan kamtazama akasema la tu'rafu adalatuhu, mtu huyu bwana haujulikani uadilifu wake kabisa. Haya, hiyo ilikuwa kwenye Tamamu Minna, anataka kuthibitisha tu kwamba mtu yule hajulikani uadilifu wake. Sasa tunaendelea tena na kwenye kitabu Akhta al-Musallin, anasema wa fihi illatun ukhra, na halafu kuna ila nyingine imetokezea, mbali kwamba huyo mtu hajulikani uadilifu wake, hadithi yake dhaifu. Ila nyingine, maa mukhalafatihi matnihi, pamoja na kwenda kinyume maneno yake hadithi hiyo yamekwenda kinyume lidhahiri qaulihi ta'ala, kwenye tamko iliyokuja waziwazi ya Qur'ani, kama tamko la Mwenyezi Mungu linasema hivi, waman asaa fa'alaiha, na yule aliyefanya ubaya ni juu yake mwenyewe. Wala taziru waziratun wizra ukhra, habebe mbebaji mzigo mwenziwe. Man amila salihan falinafsihi waman asaa fa'alaiha. Sasa itakuwaje mtu aje na udhu wake haukutimia na janaba ikasababisha imamu kule akosee? Hifadhi yake mwenyewe imamu tu, kwa hakika mawazo yamemchanganyikia imamu, aseme kweli tu bwana. Kaanza kufikiria marikiti na wanawe, chakula, mikate hakuna, hivi na hivi, tayari hiyo ni kitu cha kawaida kabisa. Ugumu wa maisha wakati mwingine unampelekea mtu kwenye sala mambo yakorogeke, na nukta ndogo tu unayokuwa absent minded na kutoka Qur'an pale pale, ndogo tu, ile pointi ndogo tu, utashtukia neno jingine limeingia pale pale. Sharti kila wakati uwe makini 100%, 100 juu ya 100 huko kwenye Qur'ani. Wakati mdogo tu ukitoka imam, basi pale pale unapokonywa pale pale, utashtukia mambo kuna vibaya. Ukweli imamu angesema tu kweli yake ilivyo, si kumtupia kwamba nyinyi bwana nani atakayekuja kuswali mtu mwenye imani yake akatawadha pale. Kweli kutokezea hayo, lakini akitokezea hayahusu kitu kumharibia imamu swala yake kule, haihusu kitu. Hilo kosa jingine vile vile. Halafu anasema khata'un fi hukmi sujudi sahwi, liko kosa jingine katika hukumu inayohukumiwa hii sijida ya kusahau iko wapi, katika wajibu au sunna? Dhahaba baadhu alfuqahai, wamekwenda baadhi ya wanafiqhi, ila anna sujuda sahwi mustahabun, Wakaipeleka sijida ya kusahau kuwa ni jambo la kupendezeshwa tu kisheria, yani sunna tu, walaisa wajiban, na kwamba si wajibu. Kaweka alama mbili za kushtua mwenye kitabu Alqaulu Lmubin fi Akhtai Lmusallina, kaweka alama mbili za kushtua. Oh, wamekwenda kusema kwamba hii ni mustahabu, walaisa wajiban, si wajibu. Wa huwa qawlu marjuhin, na hilo ni kauli iliyotiliwa mkazo. Farajihu, kauli yenye nguvu, annahu wajibun, ni kitu cha wajibu hicho, la mustahabun, si jambo la kusuniwa tu. Kwa nini ikawa wajibu? Liamrihi sallallahu alayhi wasallam, Mtume katoa amri, amesema mambo ya kuamrisha, atakaye sahau katika sala yake akatia shaka asujudu mara mbili. Wal amru yaktadhi alwujub, amri ya Mtume ina hukumu wajibu. Isitoshe, wa mudawamatuhu, kwa nini Mtume akadumisha kila akikosea kwenye sala anasujudu mara mbili, hata kama baada ya mazungumzo na watu wamechukua muda. Kwa mfano leo, bwana Mtume, tunakuona umeswali hivi na hivi, je, sala imepunguzwa au imetokea au umesahau? Mtume anasema la, sikusahau wala haikupunguzwa. Na leo umeswali rakaa mbili, basi ndo salamu, hazikutimia nne hizi. Ikimyakinikia Mtume kwamba kweli anakwenda kuswali rakaa mbili, kisha baadaye anawajibika kusujudu mara mbili, ndio kafara yake. Na kule kudumisha Mtume jambo hili alai kullama wakaa minhu, kila inapotokezea makosa kwenye sala, ma yaktadhi sujudi, makosa ambayo yanahukumia kusujudu, basi Mtume alikuwa hawachi, ili kuonyesha kwamba ni wajibu jambo lile. Qala Ibn Taymiya, amesema Ibn Taymiya fi Majmu'i al-Fatawa, kwenye kitabu Majmu'i al-Fatawa, wa amma wujubuhu, ama kuhusu wajibu wa kusujudu mara mbili mtu akisahau kwenye swala, faqad amara bihi an-nabiyyu, hilo jambo kaliamrisha Mtume sallama fi hadithi Abi Huraira, katika hadithi ya Abi Huraira almutaqaddam, ambayo imetangulia nyuma, mutaqaddim, limujarradi shaki, kwa shaka yoyote iliyotokezea kwenye swala, basi sijida mbili ni wajibu kusaliwa. Faqala, akasema hivi Mtume, idha qama ahadukum yusalli, ataposimama mmoja wenu anaswali, jaahu shaitanu, ajue lazima shetani atamjia. Shetani kamjia mpaka Mtume, na Mtume akaonekana mikono yake anapeleka mbele, anagombana na mtu. Aliulizwa baada ya sala, leo tumekuona umeswali hivi na hivi na hivi na hivi, sijui labda kimeongezeka kitu katika sunna za haia za sala, na sisi mikono yetu tuwe tukipeleka mbele na hivyo na hivyo kwa kupigana. Akaambia la, kingeongezeka kitu ningekwambieni, lakini kaja Khanzab, shetani anaitwa Khanzab, kaja na kijinga cha moto ananitisha mimi na kunifanya niondoke katika sala yangu pale, nijawe hofu, nisikitambue ninachokifanya. Nimemkamata, nimembana na ubaridi wake wa ulimi nimeuhisi katika mkono wangu. Laiti dua yangu, dua ya Nabii Suleimani, kama si dua ile, wangemkamata wakamchezea watoto wa Madina hapa kindumbwendumbwe cha rira. Lakini dua ya Nabii Suleimani imeheshimu. Nabii Suleimani amesema, rabbi qad ataitani min almulki ma la yanbaghi li ahadin min khalqik, Mola wangu umenipa mimi katika ufalme haumstahiki yoyote katika viumbe wake, na mimi Muhammad sistahiki, sababu ni miongoni mwa hao viumbe. Kwa hivyo nimeacha mambo yale. Ni ufalme wa Nabii Suleiman peke yake, hakuna mwingine astahiki mambo yale ya kutandika mswala akataka mbili, ukaja upepo ukamchukua akaruka nao, mambo yale la yambaghi li ahadin min khalqik, hayamstahiki yoyote katika viumbe. Sijisifu bure na kutisha watu, mtu haruki popote. Yale mambo Nabii Suleiman peke yake, hakuna pete wa kipete kusugua wala kitu gani. Yale mambo kapewa nabii wa Mwenyezi Mungu katika mambo ya utume. Nabii Muhammad amestahili dua ile, anasema kama si dua ile ningemkamata mpaka asubuhi hapa. Kwa hivyo anasema Mtume, idha qama ahadukum, ataposimama mmoja wenu, yusalli, anasali, jaahu shaitan, lazima atamjia shetani, tena hasa hasa akiwa peke yake ndo kabisa. Katika jamaa kidogo afadhali afadhali kidogo hivi, atakuwa mtu anajikaza kaza, sala jamaa ina nguvu fulani hivi, mara kwa mara anashtuliwa shtuliwa, Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, kidogo anazindukana baadaye mtu. Lakini akizama peke yake pahala hivi, lo, mambo yanakuwa mabaya zaidi. Falaisa, anasema falabbasa alaihi, shetani huyo anakuja kumbabaishia sala yake. Falabbasa alaihi salatahu Hata la yadri, mpaka mtu anafika pahala hajui tena kam salla, ni rakaa ngapi ameshasali. Fa idha wajada ahadukum dhalika, sasa Mtume anaweka wajibu sasa, atapoyaona hayo yametokezea kwake mtu, falyasjud sajidataini, na asujudu mara mbili. Hii amri ya Mtume ni wajibu. Kuna wanavyona fikhi wameitoa katika wajibu sijida mbili sasa, wameitia katika mambo mustahabu. Wa huwa jalisun, asujudu mara mbili huku akiwa amekaa kitako. Halafu wa dhakara arba'ata ahadithin ukhra, amezitaja na hadithi nyingine nne, nazo ni zile alozitaja Albani vile vile kwenye kuthibitisha jambo lile la kuzidi dhana, ndo nne zenye ndo zile pale. Thumma qala, kisha akasema fahadhihi khamsatun, hizi ni hadithi tano. Kataja moja kisha akataja na nyingine nne, kisha akasema hadhihi khamsatun, hizi ni hadithi tano, khamsatu ahadithin sahiha, ambazo zote ni sahihi. Fiha kulluha, katika hadithi zote hizo, yaamuru asahi, Mtume anamwamrisha aliyesahau bisajidatai asahwi, kwamba azilete sijida mbili za kusahau. Wa huwa lima saha, na hizo ni kwa pale pale aliposahau. Ani tashahudi alawali, kwa mfano ameacha kukaa tahiyatu ya mwanzo, sajadaha, atasujudu sijida mbili hizo, bilmuslimina, pamoja na Waislamu na wasalisha, kabla salami, kabla ya kutoa salamu. Walima sallama min as-salati fi salati, na kwa mfano mtu katoa salamu kwenye swala, min rakaataini, rakaa mbili tu basi atoa salamu, na swala rakaa nne pengine, au min thalathin, au katika rakaa ya tatu katoa salamu kakitako. Anasema salla ma baqiya, ataziswali kilichobakia, haanzi mwanzo. Halafu baada ya hapo wasajada baadaha salata, atasujudu baada ya swala sijida mbili. Walima dhakaruhu, na kutokana na yale walioyataja maimamu, annahu salla masahaba, kwamba Mtume siku moja aliswali rakaa tano, sajadaha baada salami wal kalam, akazisujudu sijida mbili baada ya kutoa salamu na baada ya maneno kuzungumza na watu. Yote hayo kuonyesha kwamba ni wajibu. Isitoshe, wa hadha yaktadhi mudawamatuhu alaihima, na haya yanahukumia vile vile kudumisha kwake juu ya sijida mbili hizo, wa taukiduhuma, na kuzitilia nguvu kwake. Wa innahu lam yadahuma fi sahwi, Mtume hajapatapo kuziwacha sijida mbili anaposahau, almuktadhi lahuma, ambazo zilikuwa zinahukumia ziletwe sijida mbili hizo, hajapata katu hata mara moja. Wa hadhihi dalailun bayina, na hizi ni dalili za wazi, wadhihatun, zilizokuwa wazi kabisa, ala wujubiha, ala wujubihima, juu ya kwamba sijida mbili zile ni wajibu. Wa huwa qaulu jamhuri ulamai, na ndiyo kauli ya wanavyuoni walikuwa wengi. Wa huwa madhhab Malik, na hivyo ndivyo alivyokwenda Imam Malik wa Ahmad wa Abi Hanifa, wamekwenda upande huo. Walaysa ma'a man lam yujibhuma hujjatun tuqaribu dhalika, hakuna anasema kwa wale ambao hawawajibishi sijida hili kwamba ni wajibu, hawana hoja yoyote ambayo wataweza kuisogeza hapo ikubalike ifanye kazi. Hiyo min babil faida, ni katika makosa, jumla ya makosa wanaofanya kuswali, kwa kuwa ni maudhui hiyo ya siri za kusahau. Tumepata vile faida nyingine hapo vile vile kwamba si lazima mtu awe na dhikri maalum ya kusujudia sijida za kusahau. Yanakuja masala kadha kadha. Je, kama hapo shekhe tuseme nini? Zile zile tasbihi zako unaweza kuzitoa zile zile, subhana rabbiyal a'la, zile zile, kwani ile ni katika jumla ya sala yako, haijesha bado, ni katika jumla ya matengenezo sala yako ile ile. Hakuna haja ya kuleta sijida au dua maalum, subhana man la yashu wala yanamu, haikuthibiti popote kwa Mtume kwa hakika. Kosa jingine, imam kama amesahau, sababu yake, sababu ni yeye mwenyewe bwana, haikusababishwa na mtu aliye msikitini, hakutawadha vizuri, haihusu kitu. Na kwamba sijida mbili za kusahau ni wajibu wala sio mustahabu. Kama hukuzifanya kwa hakika umeshaharibu sala yako. Lakini ni sheti iwe pamesahaulika jambo, ni sheti iwe imetokeza shaka, sivyo kama wanavyofanya watu wa madhehebu nyingine ya kwamba swala zao maisha kila kitoa salamu anasujudu mara mbili pale, hakijulikani kama kasahau hakusahau. Hiyo sivyo ilivyokuja, imekuja kwa sababu kadhaa.
Au kama mwenyewe ndo anajiona anasahau kila siku kwenye sala yake, kila sala anasahau tu, basi hayo masala mengine. Lakini hiyo imekuja kwa dharura kadhaa, ndio kusujudu mara mbili, haikuja ovyo ovyo kwa kutia pozi tu mbele za watu na hivi, ala, imekuja kitu maalum. Idha wajada dhalika, Mtume anasema akiyapata hayo mtu basi falyasjud sajdataini, kama hakupata hayo basi wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu ndo ajuae. Insha Allah kwa leo tafikia hapa, tutakapokuja katika darsa za fiqh sunna tutaendelea na fiqh sunna katika mlango wa salatul jamaa. Huo ndio unafuatia baada ya kumalizika sijida za kusahau. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wila wat-tafasir warzuqna ittiba'ah. Allahumma zayyinna bizinati al-Qur'an warzuqna tilawatahu ana'a al-layli wa atrafa an-nahari 'ala an-nahwi alladhi yurdik waj'alhu hujjatan lana la hujjatan 'alayna ya rabbal alamin. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna 'ilman ya rabbal alamin. فنسألك اللهم علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء، ونعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن دعاء لا يسمع، ومن نفس لا تشبع، ومن ذنب لا يغفر، برحمتك يا أرحم الراحمين يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أغننا بالفقر إليك ولا تفقرنا بالاستغناء عنك. اللهم أغننا بالفقر إليك ولا تفقرنا بالاستغناء عنك. اللهم أغننا بالفقر إليك ولا تفقرنا بالاستغناء عنك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه. اللهم رب لنا أولادنا وبصرنا بعيوبنا. اللهم اطرد الشياطين من بيوتنا برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Amma ba'du, fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra alumuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Katika kitabu cha fiqh.